Ni dini bwana, shatara dini utapata thawabu shekhe.
Tayib.
Lakini kwa mke wake ule kwenda naye kustarehe naye ana thawabu, anaandikiwa thawabu. Bwana mateso. Mungu akujalie kheri, mke wa kheri, Mungu awabarikieni. Wewe uwe mabruki kwa mke na mume awe mwanamke naye mabruki kwako, mtangamane kwa vizuri, kwa wema na hisani. Lakini nakuhusia yule ni mke, ni mshirika wako katika kupiganisha maisha. Kwa hivyo umtambue kama ni mshirika wangu, umtambue kama ni binadamu kama mimi. Sasa sisi wanaume tuna tabia, kisha kuoa wakifanya hivi kama ndio mfalume, arijalu kawamuna, basi watakuwa mafahamu Ndio tumefahamiana Ujue ni mshirika wangu, hata akikosea mweke vizuri, umrebeshe kwa vizuri, umweke kwa vizuri, ajue na haki zake tu, mfanye toke bila ruhusa, bila ruhusa yako, unafahamu Sauti yake sio kubwa, sauti yake chini, lakini nawe pia ndio ukae naye kwa vizuri Umpe chakula kwa uwezo wako, umpe pa kukaa kwa uwezo wako, umpe nguo kwa uwezo wako, ukae naye vizuri, uwe na matamu, maneno matamu, ashiruhunna bil ma'ruf, tangamana nao kwa wema wanawake Na ujaelewe kama alikwambia Mtume, wale ni jongo jongo, khuliqna min dhil'ina, kwenda naye vile vile jongo jongo, sio mkali kila wakati, umefahamu? Wewe mwanamke gani mimi nikwambia nipikie nataka kutoka wewe nini? Taratibu, hata kama ni mwelekeze kwa ndiye mke wangu, unajua mimi na kazi nyingi, wewe fanya hii. Tamu tu. Unajua sema waweza kuishi kwa tamu tu, kwa raha tu. Waweza kuishi huko hata kama amekasirika wewe sio mkali. Jaribu kutuliza, mfahamu hasira zako, mwambie kwa uzuri, mfahamu. Na yeye pia akikasirika naye umchukue, kwani umekasirika na huko umekujajua, mfahamu, umbebe mpaka umemwona ametulia, bwana wewe ulifanya kadhaa pale, ulifanya kadhaa pale, unaishi. Kugongana tagongana, lakini pia mubebane, ndio maisha yatakwenda. Ujue huyu ni mshirika wangu. Ukisema huyu ni mtumwa wangu ushamwamiza, lakini huyu ni mshirika wangu kwenye maisha. Umefahamu? Mke wangu anipikia, mke wangu anaondoshea hamu za mwili, mke wangu vile ukachukua vile, na yeye pia umfundishe awe hivi, awe hivi, na wewe una hivi, una hivi, basi unakaa vizuri. Kugongana lazima tukugongana, lakini akipanda juu wewe sio juu na wewe. Umefahamu? Mchukulie. Umefahamu? Mwache mpaka zikishuka ndio mueleze. Sababu unamwambia vile si uzuri, hivi. Utashika. Na yeye pia iweze kupanda, naye pia aishini. Basi mtaishi tu habibi. Tena tamu sana, raha sana. Lakini sasa ukiona hii, sasa na yeye hii, wapi kesho? Kesho mnararuana sasa. Umenifanya muundo wasia wangu. Umesikia bwana harusi?
Naam.
Huko. Ni wasia wangu. Ni mshirika wako, ni msaidizi wako katika maisha yako, katika maisha yako. Ni mlezi wa mtoto wako utakapokuzaa. Basi uchukue vitu kama hizo. Umefahamu? Kuoa nini? Kuoa ni kushirikiana kupeka maisha kwa namna atakavyo Mungu ili tuishi, na ndio aliandika Mungu hivi tuwe hivi. Umefahamu? Basi mtaka vizuri shekhi. Lakini wakifanya ndio simba. Ukiingia nyumbani wewe huko ingia nyumbani wewe, ukiingia kwanza, ukiingia nyumbani wewe mpige kisi na umbebe basi, raha lele. Angalia tamu hiyo utakuwa. Kweli watu wa kisasa hawana mahaba, hawajui na mahaba. Sisi ndo tumeishi na mahaba kweli nakwambia. Lakini watoto hawa kisasa, watoto 12, 2000 hawana mahaba kweli, hakuna mahaba nakwambia kweli.
Tayib.
Mwana utamkuta mume ameingia, mke uko kwenye kochi. Hasa siku hizi kuna na ile tititi. Mke wangu salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Habari gani? Ah, nzuri. Hata shtuki. Ona tatizo. Lakini kosa ni ile kutofundishwa ile tangu. Sasa ile akijua ile anainuka pale pale, mume wangu. Kuna wengine shekhe zamani sisi wengine. Ile anajua anakuja mume. Mke anakungoja mlangoni habibi.
Ukifungua mlango tu anakukumbatia. Yeye mwanamke anakupiga kisi ya huko, akupiga kisi ya huko, akakupokea na mzigo ukaona subutu. Leo unaingia uko kwenye chati tu, yeye chati tu, chati tu. Chakula chako akiko hapo mezani hapo. Angalie chakula. Sasa hapa kuna mahaba tena. Mnafahamu lakini. Mtaishi vizuri, mubebane, mchukulia. Na kila mmoja ajua mimi ni mwanadamu na kasoro. Na yeye ajua mimi na kasoro. Basi mtabeba, mtabebana vizuri tu. Msikie babangu, huo ndio wasia wangu. Mjue mwanamke ni jongo. Sasa lazima ende nao kiujongo ujongo. Min dhil'in iwajibu. Mtume amesema umeumbwa kwa kibabu cha jongo. Mambo yao yote ni bongo. Ukitaka nini utakivunja. Nenda nacho hiko hivyo vile vile ujongo ujongo wako. Usifike pahala mpaka mwanamke akwapiza, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu asijalie kuingia sasa mpaka usiku aingie. Usifike pahala. Umeelewa? Fika pahala ule mwanamke, ya Rabbi, mume wangu tangia lini ya Rabbi? Nimemtamani atakuja lini? Fika hapo. Jitengeze hivi. Kujitengeza nini? Kukufikiria mke kwamba huyu atakuja lini, namtamani. Lakini usifike Mwenyezi Mungu atamtokomesha huko huko. Insha Rabbi salam. Akija ameshalala hapo. Huko lakini mwangalie mtume namna alikuwa kwa wake zake. Mwangalie mtume. Mtume ni mtume. Lakini wakati mwingine akiingia paka jikoni mwanamke anapika akiuzia moshi. Hadithi ya mtume akimsaidia mkewe shekhe. Swali ale, wewe kumsaidia mkewe leo ni duyusi leo. Umefahamu? Wallahi mtume alikiingia mpaka jiko, au hatukutoa hadithi hiyo. Akimsaidia mpaka likaonekana zile moshi unapita kwenye ndevu zake za mtume. Anamsaidia mkewe.
طيب.
Lakini siku hizi huku mimi huko mimi zamani mimi nikiandika chai mimi asubuhi alfajiri, mimi nimeshazoea kunywa chai alfajiri. Na kuuliza huyu mke wangu, nimezoea kunywa chai, basi nikipiga mimi chai. Sasa wallahi wakati mwingine namenya viazi mimi namsaidia. Wakati huo lakini sasa tena ndio wakati wa nini tena, kuna watumishi kuna nini, lakini wako nyumbani huko hakuna. Si wengine nikipata mimi samaki, muulize hapa, wallahi nikipata samaki tukisaidiana. Kwa hiyo unaishi vizuri. Kumtumikia mke wako ni kumtia mahaba shekhi. Huko lakini nawafundisha hiyo. Tumeelewana vizuri eh?
طيب.
Mke wangu leo bwana nitakusaidia tufue pamoja leo. Hizo ndio zangu. Kuna shekhe, kuna takarubu wa tahabbub, darasa hilo.
طيب.
Kuna kujikurubisha na kujipendeza. Kuna kujikurubisha na kujipendeza. Hata kwa Mungu pia kuna kujikurubisha na kujipendeza. Sasa na wewe pia mume kujikurubisha kwa mke na kujipendeza kwa na mke naye kujikurubisha kwa mume na kujipendeza kwa mume. Ni nipi kujikurubisha mume? Kukurubisha uka karibu na mke ni kufanya ile ya wajibu. Ukamfanyia nini? Ya wajibu wajibu. Chakula kwa uwezo wako, nguo kwa uwezo wako, nyumba kwa uwezo wako. Pale wewe sasa ni takarubu. Sasa kuna na nini? Tahabbub, kujipendezesha sana kwa mkeo. Mkonde zako barabarani huko umenunua perfume. Mke wangu leo nimekuletea perfume. Wewe, sijui umeelewa sana. Umekwenda huko umetembea, umetembea. Mke wangu leo twende out bwana, tukaze katika lale kwa vizuri. Tahabbub hiyo. Umekwenda huko, umeona kitambara kizuri au umeona, umefahamu leso nini huko?
Ndio hiyo
Na kuna leso kanga.
njivu.
Sisi kwetu leso. Leo umekununulia kanga. Umeona sasa hapo? Sasa nyinyi hamuna hizi. Wewe ukitaka kuingia nyumbani utakuwa bwana wewe. Wewe haiwezekani hapo.
طيب.
Mtume alikishindana mbio na wake zake ndani ya nyumba. Sayyidatuna Aisha yule bwana. Sayyidatuna Aisha na Mtume. Ndio tukimbie. Ufahamu huko. Pinga kukimbia. Sayyidatuna Aisha akamshinda Mtume. Hoyo nimekushinda hoyo.
طيب. طيب.
Wakakaa kakaa tena, sema tena kakaa kakaa kama miezi miwili mitatu, kamwambia tena Mtume. Hapana, ndio tushindane.
Wakashindana, Shumde kamshinda. Sasa tena akalia, akamwambia pale umenishinda na mimi na mara hii sasa nimekushinda. Kakibusu. Umenielewa vizuri eh? Usifanye bwana, usifanye Sheikh.